Tutaomba. Baba yetu wa mbinguni, Mwenyezi Mungu mwenye uwezo na mamlaka, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu tunakuenzi, tunasema unastahili. Wewe ni Mungu wetu, nasi Bwana ni watoto wako. Mungu wetu umejifunua kwetu majira haya ili tuweze kuwa na uhusiano nawe. Neno linasema ya kwamba kukujua wewe ni uzima wa milele. Ninaomba ya kwamba uzidi kujifunua katika maisha ya kila mmoja wetu. Hatujatosheka Bwana, tunahitaji ufunuo zaidi, tunahitaji kiwango cha juu zaidi cha Roho Mtakatifu, tunahitaji baraka zaidi kwa kila njia. Ninaomba ya kwamba uweze kutukirimia, maana ulisema ni heri wale walio na kiu na njaa kwa ajili ya mambo ya haki, maana Bwana utawajaza. Na ninaomba uweze kusaidia kila mmoja wetu kadri ya mahitaji yake. Baba, chunguza maisha yetu na chote ambacho ni kinyume na haki tusamehe na utuoshe kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hatungetaka kuwa na lawama ndani yetu ama dosari, lakini tungetaka kutembea katika haki. Pokea sifa na shukurani. Tuna mahitaji mengi ambayo tunaleta miguuni pako ili Bwana uweze kuyashughulikia. Ninaomba pia wale wote ambao ni wagonjwa katika mwili, wanyoshe mkono wako wenye nguvu, mkono wa uponyaji, uweze kuwaponya na kuondolea maradhi yao yote. Asante Baba, baada ya mambo yote sifa na utukufu zikurudie. Tubariki Bwana tunapopitia neno lako, hebu na liweze kujenga na kuinua kila mmoja wetu, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza, Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza, tusome mistari kadha, kwingine tutaruka. Kumbukumbu la Torati mlango ni wa kwanza. Kwanza tusome mstari wa kwanza mpaka wa 6, kisha tuende wa 9, kisha wa 19. Biblia inasema, haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote ng'ambo ya Yordani barani, katika Araba lililoelekea Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na Dizahabu. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40, mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru, alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshboni, na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu. Alipoanza Musa kufunua Torati hii akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Samahani, sikutakiwa kusoma mlango wa kwanza, ni wia radhi, ni mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 6, sababu najaribu kusoma ninaona haya mambo hayaambatani. Mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 6 ni Musa anawaambia kile kizazi kipya juu ya safari vile wamekuja mpaka hapa na sasa wanajiandaa kuingia katika nchi. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka milima ya Seiri katika siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyo uzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu waambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, waambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau wakatio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu, msitete nao ama kufanya vita, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa miguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa milki yake. Nunueni vyakula vyao kwa fedha mpate kula, na maji yao nunueni kwa fedha mpate kunywa. Mstari wa 9.
Bwana akaniambia, usiwasumbue wa Moabi wala usishindane nao katika mapigano, kwa kuwa sitakupa katika nchi yake kuimiliki, kwa sababu Ari nimewapa wana wa Lutu kumiliki. Na mwisho mstari wa 19, na utakaposogea kuelekea wana wa Amoni, usiwasumbue wana wa Amoni wala usishindane nao, kwa kuwa sitakupa nchi ya hao wana wa Amoni kuwa milki yako, kwa sababu nimewapa wana wa Lutu iwe milki yao. Bwana bariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Baada ya kusoma maandiko hayo, ningetaka kuongea juu ya kutambua ulipo urithi na kuufuata. Tumeona hapo Mungu akiambia wana wa Israeli, wakati mtakuwa mkipitia kule jangwani, kuna mataifa mtapatana nao kama watu wa Esau, sitawapa nchi yao. Mtapata watu wa Moab na wale wa Amon. Amon na Moab walikuwa ni wale wana wawili wa Lutu kupitia binti yake, sasa yakawa ni makabila. Na Mungu anasema hata wapa nchi ya Wamoabu ingawa watawapata kule jangwani. Kwa hivyo Israeli walitakiwa kutambua urithi wao uko wapi, kwa sababu labda wangepata jaribu ya waone kama kana kwamba wanaweza kuingia kule jangwani na kupiga yale mataifa yaliyo kule jangwani ili waweze kuchukua ule urithi. Lakini sharti wajue Mungu amewaita mpaka wapi. Na Israeli ni mfano wa kanisa, huwa tunasema hivyo mara nyingi, na hiyo ni kweli kabisa. Na hata nabii akahubiri kitabu kimoja ambacho kina sehemu tano, kitabu kikubwa ambacho kinaitwa Israeli ikilinganishwa na kanisa, Israel versus the Church. Na tunaweza kuona Israeli wakiwa mfano wa kanisa, hasa katika hii safari hapa wanayotoka Misri kwenda katika nchi ya Canaan. Kuna mambo mengi sana ambayo yanafanana nasi siku ya leo, kwa sababu kuna kutoka kwa kwanza ni Israeli kutoka Misri kwenda Canaan, nchi ya kawaida kwenda nchi ya kawaida. Kutoka kwa pili ni Israeli watoke katika hali ya kidini, dini ya Wayahudi, waingie katika kuzaliwa mara ya pili, waingie katika mwili wa Yesu Kristo. Na huko ndiko kutoka kwa pili. Na sasa tuko wakati wa kutoka kwa tatu. Na tukiangalia kutoka kwa kwanza na kutoka kwa pili ni vielelezo kwa ajili yetu sisi tulio katika kutoka kwa tatu. Kwa mfano tukiangalia kutoka kwa kwanza, Israeli wakati wanatoka Misri wakielekea Canaan, walikuwa na malaika wa Bwana ambaye ni nguzo ya moto, walikuwa na nabii, walikuwa na torati waliopewa ni kama mihuri saba, walikuwa na kufunguliwa kwa Yordani wakati wa mavuno ni kama mihuri saba pia. Wakawa na huduma mpya ya Yoshua na kizazi kingine, ni kama siku ya leo nabii ameshaondoka na wale wa kizazi chake. Sasa kuna kizazi kingine waendelee na ujumbe, waleta utimilifu wake, kwa sababu Musa hakuleta utimilifu. Aliwaachia pale ukingoni, lakini hakuwaingiza kwenye urithi. Walikuwa na vita vya kumiliki, kama siku ya leo vita ni vingi, na mwishowe wakaweza kumiliki mahali kila mtu aliwekwa mahali pake. Na tunajua siku ya leo ni Waefeso, ikimaanisha kwamba kila mmoja hatimaye anawekwa katika nafasi yake katika uchumi wa Mwenyezi Mungu. Na wakati wanapitia kule jangwani, kuna makabila ambayo Mungu aliwasaidia kupigana nayo na wakapata ushindi, kama hayo tumesoma. Na kwa sababu ni wale ambao walikuwa wanainuka ili wapinge Israeli, Israeli wasipite, wapigane nao. Sasa Mungu akawashindania, akapiga yale mataifa ambayo yalikuwa ni kikwazo mbele yao. Na Israeli wakati wanaenda pale, Mungu aliwashughulikia kwa kila njia. Biblia inasema ya kwamba kwa miaka hiyo 40 hakupatikana mtu mdhaifu. Mavazi yao hayakuwa yanafifia ama yanachakaa, kwa sababu Mungu aliwalinda na akaangalia maslahi yao. Walikuwa na chakula ambacho kilikuwa kinamwagika kila usiku, asubuhi wanaokota. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaangalia maslahi yao. Na ni kama siku ya leo, ndugu na dada, Hali inaweza kuwa ni ngumu, lakini nataka ujue Mungu anaangalia maslahi yako. Yeye ndiye anakudumisha, yeye ndiye anakusaidia. Mungu hakusema Ukristo ni kitanda cha maua ya kwamba hutakuwa na majaribu. Alijua kutakuwa na majaribu, lakini hata hivyo ni Mungu anakudumisha. Mungu anaangalia maslahi yako. Mungu analeta msaada, na msaada wako hautokani na binadamu, watokana na Mungu peke yake. Na usiseme Mungu hajali, Mungu anajali. Na Mungu anajua mpaka ile haja ndogo sana ulio nayo katika maisha yako, Mungu anaifahamu. Hata wakati tunaomba, si kitu tunafunulia Mungu ambacho hakuwa anajua. Ya kwamba nilikuwa na hii haja na Mungu anahitaji nimfunulie kwa sababu hakuwa anaelewa. Maandiko yanasema hata kabla ya kuanza kuomba anajua kile unahitaji. Lakini kwa nini anakuambia uombe kama anajua? Kwa sababu katika kuomba mnakuwa na ushirika naye. Anataka ushirika, ndio sababu anakuambia uombe, lakini si kwamba hakujua kile unahitaji hata kabla ya kuomba. Kwa hivyo vile Mungu alishughulikia wana wa Israeli, anashughulikia biharusi siku ya leo. Ingawa tujue ya kwamba kuna changamoto, kwa sababu Kristo sio kitanda cha maua. Ati unabebwa na kitanda cha maua mpaka mbinguni hivi na hakuna kusumbuka, hakuna jambo kama hilo. Lazima tujue ya kwamba wale wote wanakuja kwa Mungu lazima wajaribiwe. Na wakikosa kustahimili majaribu, Biblia inasema ya kwamba ni kuonesha si watoto wa Mungu. Lakini watoto wa Mungu wanajaribiwa na mwishowe wanapata ushindi. Sasa wakati wanapita katika jangwa, Mungu aliwashughulikia kwa njia hizo zote, chakula, mavazi na afya, alishughulikia mambo hayo yote. Wakiwa na kiu cha maji, Musa anapiga mwamba, maji yanatoka kwa wingi kwa ajili ya watu milioni 2 na mifugo yao. Kwa hivyo hawakukosa chochote wakati walikuwa katika ile safari. Na licha ya hayo, hao watu walikuwa na shida kubwa sana kwa sababu hawakuwa na imani, na ndio sababu shida kidogo ikiinuka wanasahau Mungu aliwasaidia wakati uliopita. Wanaanza kunungunika. Na Mungu hapendi hiyo roho ya kunungunika. Yule ambaye alikusaidia wakati mmoja ukiwa na hali ngumu ndiye atakusaidia katika hali ya sasa. Kwa sababu yeye habadiliki, ni jana, leo na hata milele. Na wakaendelea hivyo katika safari, lakini wakati wanapita huko wakaona kuna watu wengine, kuna makabila mengine, wakaona watu wa Esau kule, na Mungu akawaambia msidhubutu kusumbua watu wa Esau. Hata chakula ambacho mnaweza kupata mkipitia nchi yao muweze kulipia. Sitawapa urithi wao. Kwa sababu wangekuwa tempted, wangejaribiwa labda waone, wacha tusiende mbali sana, tufukuze hao watu, tuchukue hii ardhi. Mungu hakuwa amewaita hapo. Wakaenda kidogo wakapata watu wa Moab ambao walikuwa na uhusiano na Israeli. Kwa sababu najua Moab ni kabila na Amon ambao walitokana na Lutu. Na Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu ya Ibrahimu. Kwa hivyo walikuwa na uhusiano na Ibrahimu haya mataifa. Esau mnajua alikuwa ni ndugu yake Yakobo, na Yakobo ndiye Israeli. Na Mungu ndiye huwa anapatia kila mtu mahali pake katika maisha haya. Mungu akawaambia wana wa Israeli, msidhubutu kusumbua hawa watu kwa sababu sitawapa nchi yao. Nimewaita mpaka Canaan. Watu wa Canaan ndio nataka nitoe muweze kuchukua nchi hiyo, lakini hawa walio hapa jangwani muachane nao. Mungu ndiye anapatia kila mtu nafasi yake. Hata madhehebu, wakati unaona mtu ana mega church, kanisa kubwa sana, amepatiwa na Mungu. Ni Mungu ameachilia aweze kuwa na hilo kanisa. Na ukitaka kujua hivyo, wakati mwingine Mungu anaachilia upako huko miongoni mwao. Unasikia hawa wamepona, miujiza inafanyika hapa na pale, Mungu amewapa ule mlima. Lakini si kusema ya kwamba ni warithi wa uzima wa milele. Kwa sababu Mungu anafanya vile ambavyo anaona yafaa. Ni Mungu anahusika katika mambo haya. Wajua, nabii anasema katika nyakati saba za kanisa, watu wengi wana hili wazo ya kwamba wakati Mungu aliumba dunia, baadaye alikosa hamu ya mambo ya dunia hii, akakaa kando, mambo yajiendeshe. Autopilot. Mungu hayuko namna hiyo. Anasema hivi sasa ni yeye anahusika katika mambo ya wanadamu. Na ndio sababu ukisoma Danieli 2 na mstari wa 21, hata wafalme wa nchi, Biblia inasema ya kwamba ni yeye anashusha mmoja na anainua mwingine. Majira yakifika, samahani, anatoa huyo na analeta mwingine. Tujue mambo hayo. Na madhehebu pia anajua madhehebu yamo na vile anaendelea, na ni yeye anakubali waweze kuwa na urithi wao, waweze kuwa na mega churches, makanisa makubwa na mambo kama hayo. Na unawaambia kwamba upite hayo makanisa yote.
Unakumbuka yule ndugu ambaye alikuwa ni shemasi katika maskani ya Branham, ndugu Tony Zabel. Sijui kama ni Tony Zabel ama ni ndugu yupi ambaye alikuwa anataka kujua njia ya Bwana. Kaambiwa uendelee, uende na hii safari hivi, utapata mwanamke mzee sana. Usisimame hapo, upite. Unajua ni safari ya kutoka kwa tatu kama ile ya kutoka kwa kwanza. Usisimame kwa huyo mwanamke mzee hapo, umpite, labda ni Moab. Umpite huyo, na ukiendelea kidogo utapata mwingine ambaye anaitwa Zipora. Hata Zipora usisimame kwake, umpite huyo, na uende mpaka mahali utapata mke wangu, usimame hapo. Hapo ndipo kuna kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo ameita wakati huu na ambalo amenipatia jukumu niweze kuliongoza. Na nabii anasema hawa wanawake wazee ambao ndugu aliambiwa ayapite, anasema ni madhehebu, organizations yale makubwa. Anasema hapa kuna mwanamke mzee sana, ni yale madhehebu ya zamani. Kisha upite Zipora. Zipora alikuwa ni mke wake Musa, na Musa alikuwa ni nabii, anaonesha Kristo, lakini kwingine anaonesha madhehebu kwa sababu hakuingia katika nchi ya ahadi. Sasa mke wake hapo akasimamia madhehebu. Kuna mahali mke wa Musa anaweza kusimamia bi harusi wa Yesu Kristo, inategemea muktadha. Unaongea juu ya nini saa hiyo? Uende mpaka upate mahali kuna mke wangu, hapo ndipo sasa, sijui kama niono alikuwa naona, ni ndoto ama kitu kama hicho, usimame hapo, hapo ndipo pana kanisa la Bwana Yesu Kristo la wakati huu. Kwa hivyo unaweza kuona Mungu anajua kuna madhehebu haya, kuna haya, na ni yeye aliwapatia. Tuseme hivi kwa mfano, tuseme kuna madhehebu hapa ya Lutheran. Yalitoka wapi? Mwanzo kabisa yalitokana na mtu wa Mungu, Martin Luther. Lakini alipoendelea ama alipoondoka, hao watu wakakosa kuendelea, wakasalia pale. Lakini mwanzo ni Mungu alileta hiyo move ya Luther. Lakini hao wamesalia na wamekataa kuendelea. Na Mungu akakubali waweze kukaa mahali pale. Na hajaondoa hao watu wa Luther kwa hiyo miaka 500 iliyopita. Kwa hivyo ni Mungu amewapatia hapo. Wakae hapo, hapana uzima, lakini wamepatia madhehebu pale. Na Israeli nao wanaambiwa ya kwamba wasiwatatize watu wowote kwa sababu hawatapewa urithi wa watu wengine. Usitamani mega church ya madhehebu ya kwamba tungetaka hili kanisa ama tungetaka jambo kama hili. Wamepatiwa hilo jambo na Bwana. Na wewe Mungu hajakuita hapo, amekuita mpaka uende kwenye ahadi zake na utimilifu wa ahadi zake. Ndio sababu nabii wakati aliona ono, akajiona amekanyaga mapu ya Palestina na akaangalia nyuma, akasikia sauti inamwambia, umekuja thuluthi mbili katika safari yako, safari yako ina sehemu tatu na umemaliza mbili, lakini hii ya tatu imetenganishwa na mbili na mto Yordani hapa. Yabidi sasa uvuke mto uende ile sehemu ya tatu. Na akasema ya kwamba ahadi zote za Mungu zinalala katika hii sehemu ya tatu hapa. Akasema, Baba, tufungulie siri iliyo nyuma ya kitabu ili tuweze kuingia mahali hapo pakuu. Kasema hivyo. Na hiyo inamaanisha kufunguliwa mihuri saba, maana ni Yordani, tuvuke tuingie katika nchi yetu, mahali kuna urithi wa kweli, mahali ambapo tunarudi katika nchi ya baba zetu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Musa. Tunaweza kuangalia pia Kutoka kwa Pili, na Kutoka kwa Pili tunajua ya kwamba hawakutoka katika nchi ya kawaida waende katika nchi ya kawaida. Walitoka katika hali ya kidini. Hii ilikuwa ni hali, sio nchi wanahamishwa kimwili, kwa ni hali ya kidini, waweze kuondoka katika dini ya Wayahudi na itikadi na mambo kama hayo, na wakahamishwa na Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa ni nabii na ambaye alikuwa ni nguzo ya moto pamoja. Najua siku ya leo nabii hakuwa ile nguzo ya moto. Ile nguzo ya moto ni Yesu Kristo. Yeye ni mwanadamu ambaye amepakwa na Roho Mtakatifu, kitenda kazi chini ya ile nguzo ya moto. Lakini Yesu alikuwa ni yote, alikuwa ni ile nguzo ya moto na alikuwa ni nabii. Akawaongoza kutoka dini ya Wayahudi, akawahamisha mpaka ubatizo wa Roho Mtakatifu kutoka siku ya Pentecost na kuendelea. Kwa hivyo aliwatoa hali ya kidini akawaleta mpaka hali ya kiroho. Na kabla ya kuwaleta katika hali hiyo, alipowaita na wakawa wanafunzi wake ambao wanamfuata, walikuwa wanaona miujiza. Kama tu Israeli Mungu akiwashughulikia kule jangwani.
Wanakula mana iliyotoka kule mbinguni. Mungu anawaponya, anaangalia maslahi yao yote. Angalia kutoka kwa pili Bwana Yesu Kristo, mambo hayo yalionekana katika huduma yake. Angeongeza mikate kwa sababu hawa watu ambao wanafuata katika mikutano wamepata njaa. Angeweza kuongeza mikate kwa njia ya kimiujiza na samaki. Wangeweza kupata upako akina Petro, wanaenda wanaponya wagonjwa, wanatakasa wenye ukoma na kila kitu, na hawajaingia katika nchi ya ahadi, kwa sababu waliingia katika nchi ya ahadi kutoka siku ya Pentecost na kuendelea. Hata Judas alikuwa pale. Judas alikuwa anatumwa pia na anaponya watu akiwa na upako wa Roho Mtakatifu. Na huwezi kusema uponyaji ambao ulitekelezwa kupitia Judas ni bandia. Haukuwa bandia, ulikuwa halisi, kwa sababu si nguvu yake, ni nguvu ya Bwana ikitenda kazi kupitia chombo ambacho mwishowe kitaangamizwa. Kwa hivyo mitume pia walikuwa na haya mambo kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Wanaona Yesu anaongeza mikate, wanaona miujiza ya kila aina, wanapata uponyaji, wanatumika kuleta uponyaji na mambo kama hayo. Ni sawa na Kadesh Barnea. Kadesh Barnea, unajua ni mahali ambapo Musa alituma wale wapelelezi, na ni ukingoni wakati jangwa linafika mwisho, na ile ni Yordani pale. Kadesh ndio mwisho wa pori ama wa jangwa. Kutoka hapo waende Yordani, wavuke waende ng'ambo ile. Sasa wakati wamefika pale ukingoni, akatuma wale wapelelezi waingie katika nchi ya ahadi, ili yale Mungu amekuwa akisema kupitia Musa wathibitishe ni kweli ya kwamba kuna nchi na hii nchi iko na urithi wa aina hii na hii. Na wakaingia pale, na tunajua kile kilifanyika. Walipata ushahidi ni kweli, wakaja na matokeo, wakaja na matunda, wakaletea Israeli, wakaona nchi iko. Isipokuwa tunajua 10 katika hao 12 walikuja na ripoti ya kuvunja watu moyo, kusema ya kwamba tumeona ni kweli nchi iko, lakini shida ni moja, sisi ni kama panzi mbele ya hawa watu. Hawa watu ni majitu. Na Mungu akakasirika sana, akasema hawataingia katika nchi hiyo. Na waliweza kuvunja mioyo ya watu wengi, isipokuwa Yoshua na Caleb ambao walisema tuamke haraka twende tukamiliki nchi kwa sababu Bwana ametupatia. Najua mwaminio halisi haangalii hali na changamoto ambazo zinamkabili na maneno ya watu ya kuvunja moyo. Unajua saa ile uko na shida ndio utaona hata watu watakuja karibu nawe kukwambia vile, ai, wewe uko hatarini, wewe hata huwezi faulu hapa. Na ni shetani anatumia watu. Kazi yako na kazi yangu kama waaminio ni kupuuza vile watu wanasema na kuangalia ahadi ya Bwana. Kwa sababu kama ni Mungu alisema, haijalishi changamoto itakuwa kiasi gani. Wakati Mungu alitoa hiyo ahadi, aliona kungekuwa na changamoto. Si kwamba alitoa alafu changamoto ikatokea baadaye, hata Mungu akashtuka, akasema nilipotoa hii ahadi sikujua itakuwa hivi. Mungu hayuko hivyo. Mungu alipotoa ahadi, alijua kutakuwa na hali ngumu na kutakuwa na changamoto. Na muaminio haangalii mambo hayo, anaangalia vile Mungu amesema. Anaangalia vile Mungu amesema, kwa sababu hii dunia imejaa watu wa kuvunja watu moyo. Kitu ambacho Mungu amesema kitakuwa hivi, mtu anakuambia hiyo haiwezekani, hata haijawahi kusikika. Si mambo ya kwamba haijawahi kusikika. Kama ni Mungu amesema, hata kama itafanyika kwa mara ya kwanza saa hii, ikiwa ni Mungu amesema, hilo la tosha. Itafanyika na hakuna mtu atazuia. Tunaweza kuona jambo hilo. Sasa wanafunzi wakawa na mambo mengi, wakaona miujiza, wakasema mpaka pepo anatutii, wakafurahi sana. Na Yesu akasema msifurahi ati kwa sababu pepo anawatii. Najua saa hiyo hawajazaliwa mara ya pili, licha ya kwamba pepo wanawatii kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo Yesu alikuwa ameweka juu yao. Lakini mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa sababu hata Judas pepo alikuwa anamtii, lakini hakuwa mtoto wa Mungu. Alikuwa katika mapenzi ya kuruhusiwa na alikuwa ni mtii wa mafuta wa uongo wakati huo. Mafuta ya kweli, mtumishi wa uongo. Nabii anasema kabla ya siku ya Pentecost, mahali sasa wangepatiwa Roho Mtakatifu aweze kuwa urithi wao. Si upako tu ambao utaondolewa baadaye, lakini mahali wangeweza kupatiwa Roho Mtakatifu aweze kuwa urithi wao. Nabii anasema kabla ya siku hiyo, Yuda akaondoka na akaonesha rangi zake. Hakupata Roho Mtakatifu kama urithi wake. Lakini wale wengine walienda pale na wakapata Roho Mtakatifu kama urithi wao. Na walipopata urithi huo wa Roho Mtakatifu, sasa wameingia katika nchi ya ahadi ya Agano Jipya.
Nchi ya ahadi ya Agano la Kale ni nchi ya kawaida. Nchi ya ahadi ya Agano Jipya ni Roho Mtakatifu. Wakaingia katika Yesu Kristo, kwa sababu kwa roho moja tunaingia ndani ya Kristo, tunaingia katika ule mwili. Kutoka siku ya Pentecost na kuendelea wakaingia pale. Kabla ya hapo walikuwa wanaongozwa na mambo ya kimwili, hata wakiwa na miujiza. Wana miujiza, wanaona nguvu za Mungu zikifanya kazi katika maisha yao, lakini wanashindana mkubwa ni nani? Who is going to be the big guy around here? Mkubwa ni nani miongoni mwetu? Yesu anaita mtoto na anaambia, usiponyenyekea kama huyu huwezi kuingia katika ufalme. Petro anaona Yesu anakuja kushikwa, na ni maandiko alikuwa amesema atashikwa na atauawa, lakini sasa katika tuseme zile yake ya kimwili anamtetea Yesu kimwili, anachukua upanga anakata sikio la mtumishi wa kuhani mkuu, na Yesu anashika anarejesha ng'ombe. Sio hivyo ndugu. Unaona, walikuwa ni watu wanaongozwa na mwili, wanapitia mahali pengine, anasema tuliona mtu mwingine akifukuza pepo, na si wa mlengo wetu wa ujumbe, si wa hii kampi yetu. Tukamwambia wacha hiyo kazi, nani amekupatia mandate? Hata wivu ulikuwa miongoni mwao, hawataki kuona mwingine akifanya kazi nje ya mviringo wao. Yesu akamwambia msimkataze, kama hayuko kinyume nasi, ni yuko upande wetu. Sasa walikuwa wanaongozwa na mwili kila mahali, wanakaakaa kidogo, wawili wanamwendea Yesu faragani, wanamwambia tungetaka hivi, tungetaka tuwe na deal na wewe, hii deal tunataka hivi, na wanakimbia kabla ya wale wengine ili wachukue nafasi ya kwanza, wale mitume wengine wakija wapate ile nafasi ya muhimu imechukuliwa. Tungetaka wakati tutakuja katika ufalme, mimi niketi kushoto nami niketi kulia hapa. Kujitakia makuu. Yesu akawaambia hiyo nafasi si kazi yangu kupatiana. Nafasi hizo Baba alitoa kabla ya misingi ya ulimwengu. Hawa ni mitume wa Yesu Kristo. Si ati walikuwa superman kuliko wewe. Walikuwa ni watu kama wewe na wamejaa mambo ya kimwili kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Na ndio sababu walikuwa wanahitaji wazaliwe mara ya pili, akiwemo Mariamu. Unaona? Wakati Mariamu alipata mimba ya Yesu Kristo, alikuwa mwenye dhambi. Alipata hiyo mimba akiwa mwenye dhambi. Hakuwa amezaliwa mara ya pili. Alikuwa na nyoka katika nafsi yake wakati alipata mimba ya Yesu Kristo. Na ndio sababu alihitaji kuwa na chumba cha juu pamoja na wale wengine. Hangesema unajua mimi nilizaa Mwokozi, immaculate conception, I'm bypassing this. Mimi sina haja ya kuzaliwa. Hakuna jambo kama hilo. Lazima angezaliwa kama wale wengine. Na akazaliwa siku ya Pentecost. Na sasa wakati wamezaliwa, wameingia katika nchi ya ahadi ya Agano Jipya. Najua hatuwezi kuongea kama Wapentekoste ambao wanaahidi watu dunia hii ati hii ndio paradiso. Kama baraka za Mungu ni mali ya dunia hii na ukubwa na mambo kama hayo, sihitaji kuwa Mkristo. Nimeona wale baniani ambao wanaabudu ng'ombe wakitajirika zaidi na wanaabudu ng'ombe. Waislamu ambao wanaabudu mwezi na jua na nyota wanatajirika zaidi kwa sababu wako katika nchi zilizo na mafuta, Waarabu na wale wengine. Sihitaji kuwa Mkristo ili niweze kuwa tajiri. Unaona? Lakini sasa tunapoongea juu ya utajiri wa kweli kwa mwaminio, sio mambo ya dunia hii, ni mambo ya kiroho. Waefeso inasema mmebarikiwa na baraka zote za rohoni zilizo ndani ya Kristo Yesu. Baraka za rohoni. Na kuna mahali nabii alianza kuzitaja. Akasema ufunuo, ubatizo wa Roho Mtakatifu, nguvu, miujiza, maono, mambo hayo yote. Kuna mahali alikuwa anazitaja. Baraka za rohoni zilizo ndani ya Yesu Kristo. Sifa, kimo cha mtu mkamilifu. Baraka za rohoni zilizo ndani ya Yesu Kristo. Hizo ndizo baraka zetu. Wakaanza kuchunguza nchi ya ahadi wakiwa ndani. Huwezi kuchunguza ukiwa nje. Ukiwa nje ndugu, kile unaweza kufanya hapo ni kudhania tu. Mimi nadhani hivi na hivi. Guesswork. Unahitaji kuingia ndani. Na nabii wakati alikuwa studio wakati mmoja, wakawa na debate na Mpentekoste, wamealikwa pale kwenye studio ya radio wakati moja na Mpentekoste. Mpentekoste alikuwa anasimamia upande wake akisema ya kwamba ishara ya kwanza ya kuonesha mtu amejazwa kwa Roho ni kunena kwa lugha. Pentekoste na tunajua wanasimamia hilo. Nabii naye anasema si kweli. So wakawa wakiongea, wakiongea, wakiongea. Na nabii alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajua kutega watu sana katika maongeo.
Unaongea, anangoja uongee, anakutega. Huyu mtu wakati anatetea hilo jambo sana, na kusema ya kwamba kunena kwa lugha ndiyo ishara ya kwanza ya kuonesha umejazwa na Roho, nabii akamwambia sitakataa vile unasema ya kwamba lazima watu waweze kuongea kwa lugha na wawe na umoja, na jambo hilo lilianza zamani. Huyo mtu akasema ndio, si umeanza kuona vile ninasema, umeanza kuona. Nabii akasema na hapo ilikuwa ni katika mnara wa Babeli. Sio hivyo nilikuwa namaanisha. Unajua mnara wa Babeli waliongea kwa lugha, lakini ni lugha ambazo hawaelewi. Unaona? Nabii anasema, alikuwa anaambia huyu Mpentekoste. Anasema kunena kwa lugha si kuwa ndani ya Kristo. Ni karama moja ambayo imetolewa katika nchi ya ahadi, ukaletewa ukiwa huku jangwani. Ni kama Kadesh Barnea. Watu wanaleta ndizi ama chochote kutoka nchi ya ahadi, unaletewa ukiwa jangwani, lakini haujaingia pale. Unaonja ama unakula ndizi hiyo, inaisha. Anasema kunena kwa lugha ni karama iliyotolewa katika nchi ya ahadi, umeletewa ukiwa nje, lakini haujaingia pale. Unahitaji kuingia pale ili uweze kumiliki yale mambo yaliyo katika nchi ya ahadi. Nabii akasema Wapentekoste ni kama wezi kwa njia hii. Anasema unaweza kuwa katika nyumba kama hii, tuseme huko nje ya nyumba kama hii, na pale kuna switch ya umeme, ungetaka kuwasha taa hapa, lakini kwa sababu uko nje huwezi kufikia switch vizuri, unatafuta kijiti kirefu na labda dirisha inafunguliwa kidogo, unaweza kutafuta switch mahali iko ili ufinye uwakishe mwangaza. Anasema ni kama mwizi kwa sababu anafanya hivyo akiwa nje. Unatakiwa kuwa ndani, na ukiwa ndani sasa huwezi kuizuiliwa, unaweza kwenda kwa switch yoyote. Anasema hawa watu nao wanajaribu kuendesha operation ya karama za Roho Mtakatifu wakiwa nje ya mwili wa Yesu Kristo. Lakini kama ukifunguliwa mlango uingie kwa hiyo nyumba, unaweza kuingia katika chumba chochote, unaweza kwenda kwa switch yoyote, kila socket bila kuzuiliwa, kwa sababu jambo la kwanza umepatiwa kibali cha kuingia. Na chochote ambacho kilicho katika hiyo nyumba, basi una uwezo wa kukiendea pale ama kutumia, kwa sababu mwanzo umepatiwa access ya kuingia pale, umekubaliwa kuingia pale. Na hivyo ndivyo ilivyo katika mwili wa Yesu Kristo. Tunahitaji jambo la kwanza tuweze kuingia ndani ya mwili kwa kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unaweza kupeleleza nchi ya ahadi ukiwa mle ndani. Unaenda ukitambua haya na yale. Ni kama vile Branham mwenyewe alikuwa anachunguza. Kuna wakati alikuwa anasema huwezi kuhamisha mlima, hiyo haiwezekani. Manabii ndio walikuwa wanafanya hivyo kabla ya Calvary, ng'ambo ile nyingine, maana walikuwa na upako mkubwa waliopewa na Mungu. Lakini siku hii huwezi kuhamisha mlima, wala katika ile sadaka ya Bwana Yesu Kristo hakuna ahadi ya kuhamisha mlima. Alikuwa anafikiria hivyo, lakini wakati aliendelea kufuata Roho Mtakatifu ili aweze kupeleleza nchi ya ahadi, akaona vile Mungu huwa anasema ndivyo anamaanisha. Unaweza kuhamisha mlima, unaweza kuhamisha mlima. Na akahamisha mlima wake wakati wa wale msongareli. Amewinda na hakuna, akaambiwa sasa andiko hili ni kama yale mengine yote, na hii ahadi pia iko katika ule upatanisho. Na tazama huko na changamoto, umewinda na hamna kitu. Sasa nena neno. Sasa ni mambo zaidi amegundua katika ile nchi ya ahadi ambayo hakuwa anajua, lakini mambo hayo hangeweza kujua akiwa nje. Lazima azaliwe kule ndani, kwa sababu haya hayako nje, yako ndani. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tunahitaji kuzaliwa tuingie katika mwili, tuweze kuwa na kibali cha kupeleleza yote yaliyomo, na hayana mwisho, hayana mwisho. Na pia anasema ufunuo wa Yesu Kristo hauna mwisho. Anasema ni wa umilele kama vile neno la Mungu lilivyo la umilele. You can never exhaust God. Unaona jambo hilo? Wakaanza kuchunguza nchi ya ahadi wakiwa kule ndani. Ndio sababu nasikia katika kitabu cha Waefeso Paulo akiongea, ninawaombea Mungu muweze kupata roho ya ufunuo na ufahamu katika kumjua Yesu Kristo, mjue upendo wa Mungu, upana wake, kilindi chake, urefu wake, mambo haya yote. Kwanza muingie ndani, alafu muanze kuelewa mapana ya urithi huu.
Nafikiri tunaona jambo hilo. Ndio sababu Yesu alisema nina mengi ya kuwaambia sasa hivi, lakini muko nje ya nchi ya ahadi. Hata nikijaribu kuwaambia hamutaelewa kwa sababu hamko ndani. Sasa inabidi niondoke hapa na mwili na kisha Roho Mtakatifu, na si mwingine tofauti na Yesu. Ni Yesu atarejea katika umbo la Roho, aweze kuja aingie ndani yenu, awaongoze katika kweli yote, na anaongoza mkiwa ndani ya nchi ya ahadi. Si mkiwa nje, lakini mkiwa ndani ya nchi ya ahadi. Na siku ya leo Mungu amekuita sister, brother, Mungu amekuita siku ya leo na uweze kutambua urithi wako. Urithi wako sio kile madhehebu wanang'ang'ania. Urithi wako sio siasa ya nchi. Unaona jambo hilo? Urithi wako sio mega church. Ati tunaangalia madhehebu yako na makanisa makubwa yamejengwa kwa mambo mega church. Unatamani jambo kama hilo, unaambiwa upite mambo haya yote. Vile Tony Zabel aliambiwa pita hawa wanawake wote wazee mpaka mahali utapata mke wangu, usimame hapo. Hilo ndilo kanisa la Bwana Yesu Kristo la siku ya leo. Mungu anakuambia upite mambo haya yote. Na unajua waaminio wengi sana wamekwama kwa sababu waaminio wengi wameanza kutamani kile wanaona katika madhehebu. Mpaka style za madhehebu zinaletwa ndani ya kanisa. Mungu na atusaidie sana. Mitindo ya madhehebu unaona waaminio wanaleta. Mimi nashindwa mambo haya mengine yanatoka wapi? Naona style ya nguo ambayo huku upande mmoja ni juu na mwingine chini. Sijui inaitwaje? Iron. Hailu. Hailu imetoka wapi? Kwa sababu siku wanaona kina dada wakiwa nayo zamani. Si ni kumaanisha wamekopi kutoka mahali. Wamekopi kutoka mahali. Kwa sababu wanaona madhehebu yako na mambo mazuri kuliko waaminio. Mungu hatambulikani kwa urembo wa kidunia, ni urembo wa neno. Unaona, utukufu wa Mungu ni katika neno ambalo limefanywa hai, si mambo ya huku nje. Waaminio wanaangalia walimwengu siku hizi, wanaangalia wa Pentekoste, wanataka kuchukua zile style. Na unajua utakuwa nini mwishowe? Utakuwa mwaminio wa mchanganyiko, hybrid believer. Na mwaminio wa mchanganyiko hawezi kuingia mbinguni. Kwa sababu yeye ikiwa ni hybrid inamaanisha ni sawa na mtu wa madhehebu. Madhehebu ni hybrid ya uongo na neno la Mungu. Ni mchanganyiko wa neno na uongo. Unaona? Usitamani mambo ya watu, angalia neno hili limekuita mpaka nchi ya ahadi na utimilifu wake. Na kwa sababu safari hii ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Canaan pia ni safari ya mwaminio binafsi. Misri ni ulimwengu, unaitwa kutoka ulimwengu na unaamini, unavuka bahari ya Shamu. Hiyo ni hatua ya kwanza kuhesabiwa haki, na unabatizwa katika hiyo hatua ya kuhesabiwa haki. Sasa unaingia jangwani. Jangwani ni sawa na utakaso, ni kuanza kuondolewa tabia za ulimwengu. Vile unaona Mungu alikuwa anaondoa watu kule jangwani, anakata akina Kora anaondoa, anakata wapelelezi 10 anaondoa, kwa sababu anasafisha Israeli kama kanisa. Hivyo ndivyo anakufanya kuondoa tamaa za ulimwengu katika hatua ya pili ambayo inaitwa kutakaswa. Hatua ya tatu ni kuanza kuonja mambo ya kiroho, lakini haujaingia ndani. Kadesh Barnea, mahali ambapo alisimama Musa akawatuma waingie kwa siri katika nchi ya ahadi, wapeleleze na walete matokeo. Ni kuanza kuonja mambo yaliyo nchi ya ahadi. Ni Roho Mtakatifu akianza kukutembelea, lakini hujaingia katika mwili. Nasema hey, na leo nimepata upako mpaka nimemwaga kamasi sana. Hiyo ni ajabu, ni Mungu anafanya kazi, lakini si kusema huko ndani. Na hiyo ni Mungu anafanya kazi huko Kadesh Barnea. Lakini kutoka Kadesh Barnea unahitaji kwenda Yordani ili ukafe. Si kufa kimwili, ukafe sasa, mambo ya kimwili yaweze kufa, ili ukivuka ng'ambo ile nyingine kule ni kuzaliwa mara ya pili. Mahali ambapo sasa si kuonja mambo yaliyotoka katika nchi ya ahadi ukiwa nje, lakini ni kuingia katika ile chemichemi. Mahali yalikuwa yanatolewa ili uletewe ukiwa jangwani, sasa unaingia mahali pale. Unaona? Tunahitaji kwenda hatua hizo zote tuweze kuingia katika nchi ya ahadi. Na unajua kuingia katika nchi ya ahadi ni kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili si kuamini ujumbe tu. Najua kuna wandugu wanasema ni kusema amina kwa kila neno. So nikihubiri hapa ndugu, ukisema amina kwa kila neno, sasa uko na Roho. Kama tuseme wale hawana Roho Mtakatifu, na katika sermon unasema amina, na kusema amina ni ajabu, lakini kusema amina kwenyewe hakuwezi kugeuka kuwe ni Roho. That does not translate to the Holy Ghost.
Na kuna wandugu wanataka kusema hivyo. Kuna supernatural experience, kuna ujuzi wa kiungu wa kujaza mwaminio kwa Roho Mtakatifu. Ni uzima wa mwanakondoo ukiingia ndani yako. Lakini nabii anasema hata wakati umejazwa na Roho, wewe si mtu mzima saa hiyo. Anasema you are a spirit baby in Christ. Wewe ni mtoto wa kiroho ndani ya Kristo. Anasema unaweza kuwa umejazwa na Roho na huwezi kupiga Mfilisti. You have the Holy Ghost but you cannot whip the Philistine. Ni kwa sababu hujakomaa na hujajua namna ya kufanya mambo. Lakini wewe umezaliwa mara ya pili, uko katika nchi ya ahadi, lakini unahitaji kukomaa. Ndio sababu hata ukiwa umezaliwa unaendelea kulishwa neno. Unaendelea kulishwa neno japo umezaliwa mara ya pili. Unaona? Wewe ni mtoto wa kiroho na huwezi tena kukwama pale na kuimba tu wimbo, oh, mnajua nilizaliwa mara ya pili. Hiyo ni ajabu, lakini songa kutoka hapo. Usikae hapo, songa kutoka hapo. Kuna kukomaa, kuna kuwa na kimo cha Yesu Kristo, kuna wana wa Mungu waliodhihirishwa. Angalia hapa, tusome andiko hapa, si andiko lakini ni nukuu ya ujumbe kwa haraka kidogo. Sikia vile nabii anasema. Sikia vile anavyosema hapa katika ujumbe Conferences. Anasema hivi, anasema Wapentekoste lile kosa walifanya. Ningetaka kusoma kutoka mstari wa 72, lakini kwa sababu ya wakati kwenda sana, acha nisome 74 na 75. Conference ni mkutano. Our differences has turned him away, our separation of brotherhood and the way that we have went after the things of the world instead of the things of God. Tofauti zetu, watu kugawanyikana, kuvunja ushirika, kumefanya Mungu aondoke miongoni mwetu na kuendea vitu vya ulimwengu badala ya vitu vya Mungu, vile nimesema saa hii. We ought to have been plumb into Canaan's land. Tunatakiwa kuwa tumeingia nchi ya Canaan. And here we are in the wilderness. Na sasa tuko jangwani, wandering around and around again just like they did back there. Tukizunguka na kuzunguka kama Israeli walivyofanya kule zamani. We should be having all kinds of gifts, signs and wonders in our churches. Hivi sasa tunatakiwa kuwa na karama na ishara na maajabu ya kila aina makanisani mwetu. Instead of that, God can raise up something and then we all get scared of it and walk away and say we don't understand these things. Badala ya hilo, wakati Mungu anainua jambo miongoni mwetu kupitia mtu fulani, unaona watu hawalitaki, wanaliondokea. Ni kwa sababu ya kukauka, mpaka watu wanakosa kutambua Mungu akifanya kazi. What do you think they done in the wilderness for 40 years? Walking around over the same old grounds. Miaka 40 kule jangwani, wakizunguka tu ile ardhi ambayo wamezoea. We have took Acts 2:4, Acts 2:4, Acts 2:4. Mnajua Matendo 2:4 inasema na wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu. Najua Wapentekoste wanaulikia hilo ndilo wanajua, hakuna lingine. Na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa wanazunguka tu hapo. Na shida ya Wapentekoste ni kwamba wanasema ili ijulikane umejazwa na Roho ni kwa sababu unaongea kwa lugha. Na hiyo sio kweli. We have run it to death. Tumezungusha hilo jambo mpaka mauti. Najua ukizaliwa mara ya pili huwezi kukwama hapo. Nani alisema ya kwamba nikizaliwa mara ya pili sasa mambo yameisha? Lazima uendelee katika Kristo, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo hujagundua japo umeingia katika nchi ya ahadi. Anasema let us go on, na tusonge mbele. The promised land is there, nchi ya ahadi iko pale. For whatsoever things you desire, when you pray you receive it and you shall have it. Chochote ambacho utatamani ukiomba na uamini umepokea na utapokea. Acts 2:4 is right, but it is not all of it. Matendo 2:4 ni sawa, kujazwa kwa Roho Mtakatifu, lakini mambo yote siyo hilo. That is not the whole deal. Right? That there is more of it, kuna zaidi. Every promise in the Bible is ours. Kila ahadi katika Biblia ni yetu. It is given to us by the Lord Jesus. Tumepatiwa na Bwana Yesu, and his great mighty hand is holding time for us to possess the land that has been given to us. Certainly. Na mkono wake unashikilia wakati ili tuweze kumiliki. Unasema kwa nini Mungu haleti unyakuo saa hii? Kama mtu mwingine ambaye nimesikia akisema unyakuo utafanyika mwezi huu, mwezi 23, tarehe 23.
Na unauliza kwa nini Mungu haleti saa hii na hujakomaa? Si unaona ni Mungu anashikilia wakati uweze kukomaa. Unaona? Mungu alitumia Yoshua kusimamisha jua waweze kupata ushindi. Is that right? Malaika wakashikilia moto kule Sodoma, Lot aweze kutoka. Na Mungu anashikilia wakati kidogo ili uweze kuingia katika ahadi zako. Naona hakuna kitu ambacho kimeenda mrama. Sasa tunahitaji tuingie ndani ya Kristo, kuzaliwa mara ya pili, lakini hapo sio mwisho. Hapo sio mwisho. Ni ajabu umezaliwa mara ya pili, wala huwezi kupokonywa Roho Mtakatifu, na huwezi sasa kutolewa nje ya mwili, unaingia mara moja kutoka. It is a one way ticket. Ukiingia hakuna kutoka. Hakuna kusema ati unajua ulikuwa njiwa na sasa ulikuwa kondoo na sasa umekuwa mbuzi, njiwa ametoka ameenda kwa matawi. Well, that is good evangelistic teaching, but not Bible doctrine. Unaona? Hiyo haiwezi kufaulu kama fundisho la Biblia. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako hawezi kutoka. Lakini ukikosea Mungu atakuadhibu. Mungu hataki watoto ambao hawana nidhamu, atakuadhibu. Lakini hutapoteza uzima. Lakini mijeledi jinyoshe sasa uwe tayari. Na wakati anakuchapa useme, Baba wewe ni mwaminifu, hata ukinichapa ninajua nilikukosea. Unaona? Right? Yale mambo tunasoma katika Biblia. Daudi anaambiwa na shetani, hesabu watu, anatii shetani. Okay. Sasa anaambiwa mwambie achague haya mambo matatu, kwa sababu lazima nilete adhabu. Kasema sitachagua hayo, ninaomba tu nianguke katika mikono ya Bwana, nisianguke katika mikono ya watu, kwa sababu Bwana ni mwingi wa rehema. Mungu anasikia hilo, lakini kabla alitekeleze, watu 70,000 wamekufa. Watu 70,000 wamekufa in the process, katika hiyo hali. Kwa hivyo wandugu na wadada, mihuri saba imefunguliwa siku ya leo ni Yordani. Baada ya nyakati saba za kanisa, Yordani imefunguliwa mihuri saba ili tuweze kuingia pale ndani. Na unajua kanisa la Bwana hatujiungi, tunazaliwa mle ndani kwa roho moja. Tunazaliwa, na tukizaliwa pale lazima tuanze kuona ushindi, lazima tuanze kukomaa. Wakati Adamu na Hawa waliambiwa waongezeke, waongezeke na kujaza nchi na kuiweka chini ya mamlaka yao, najua hata na wewe unatakiwa kuongezeka. Biblia inasema Paulo alipanda, Apolo alipanda, Apolo akamwagilia maji, lakini nani anakuza? Ni Mungu. God gives the increase. Increase ni nini? Ni kimo cha mtu mkamilifu kinakuja juu ili kuweza kutawala nini? Ardhi hii, to subdue the earth. Ardhi ni mwili wako, kuweza kuweka mwili wako chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Usiwe mtu wa kuongozwa na mwili, maana wale wanaongozwa na Roho ndio watoto wa Mungu. To subdue the earth. Mazao yaongezeke, zile sifa za Bwana Yesu Kristo, na dunia iliweze kuletwa chini ya utawala wa ule uzima. Na wakati unakomaa, unagundua ya kwamba sasa wewe si mtoto, wewe ni mfanyakazi pamoja na Kristo. Unaangalia, unaona kuna watu wa nyumba yenu ambao hawajaokolewa. Kuna watu wa karibu wa familia hawajaokolewa. Na unajua ya kwamba Mungu amekuweka hapo ushirikiane naye katika kuokoa hawa. Saa hiyo hawajui, wamefungika macho, they are blind. Lakini ni wewe uko pale ufanye kazi pamoja na Mungu kuweza kuokoa hawa watu. Sasa huyo ni mtu ambaye anakomaa na anaelewa nchi ya ahadi. Na ukikutana na hali yoyote, unajua hali inainuka, wakati mwingine zinainuka kwa dharura. Usiwe ni mtu wa kupanic ati wasiwasi, hivi nitaelekea wapi? Sasa haya yametokea. Nabii anasema imani kamilifu inadhibiti hali zote. Unaona? Hiyo ni kusema uko katika nchi ya ahadi na umepata sehemu kubwa sana ya ardhi. Umepata sehemu kubwa sana ya ardhi katika nchi ya ahadi. Kabla ya kugeuzwa mwili, lazima tuweze kuona mambo hayo ndani yetu. Kwa hivyo ni kutambua urithi wetu uko wapi na kuufuata kwa makini. Na siku ya leo Mungu amefunua mihuri saba, na muhuri wa saba umefunuliwa, na urithi wetu umelala pale katika muhuri wa saba. Tunatakiwa kwanza tuingie hapo kwa kuzaliwa mara ya pili. Kuna nukuu, sija nukuu ya ujumbe kwa sababu ya wakati. Tunatakiwa tuingie pale kwanza, na tukiwa pale tuweze kupeleleza yaliyo ndani, kwa sababu huwezi kuelewa ukiwa jangwani. Ukiwa nje ya mwili huwezi kuelewa. Hata ukijaribu kuelezewa, utajaribu tu, ukielezewa unachora picha katika akili zako za kibinadamu. You are going to draw some mental pictures. Utachora picha za kibinadamu, lakini huwezi kujua ule uhalisi. Ningetaka tuombe, tusikose nafasi ya kuabudu Mungu. Wacheni tuombe.
Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu, tunalienzi jina lako wakati mwingine. Ni furaha yetu Bwana kukuabudu kila wakati, kwa sababu wewe ni Mungu wetu wa kuabudiwa kila wakati. Nasi vile tumejua ni watoto wako Bwana, Baba yetu, inatupa raha kubwa sana kukuabudu, kusifu jina lako, kutoa shukurani zetu, kuleta sadaka zetu za kiroho. Pokea sifa na shukurani. Tusaidie Bwana kuweza kuona nchi ya ahadi na kuweza kuielewa na kuweza kuingia mle ndani, kwa sababu tukiwa ndani Bwana tuna kibali cha kupeleleza ili tuone yale yaliyomo kwa ajili yetu. Ninaomba usaidie kila mmoja wetu, kusiwe na wengine ambao wataachwa jangwani, lakini kila mmoja avuke Yordani, mambo ya ulimwengu yafishwe ndani yake, yaweze kufa, yaweze kuondolewa, ili aingie katika nchi ya ahadi. Mungu wetu ni asante, tusaidie kuimarika na kutoka hii hatua na kwenda ile nyingine, na tusiwe ni watu wa kuangalia nyuma kama bibi ya Lutu, lakini tuangalie mbele mahali ambapo umetualika. Asante Baba, ninaomba unyoshe mkono kukutana na mahitaji yote yaliyo miongoni mwetu. Tunainua jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen.